Naitwa Ali Shaibu Umar almaarufu Mudiri Ali. Mimi ndiyo kiongozi mkubwa wa Almubarak Islamic Group. Almubarak Islamic Group makao yetu makuu yalikuwa Buguruni, lakini kwa sasa tupo tu, hatuna makao maalumu. Almubarak Group imetoka ndani ya Madrasati Swahibul Islamia, lakini kwa mambo mawili matatu tofauti za kimadrasa, basi ilishindikana kukaa pale, na sasa tupo wenyewe bila ya sehemu maalumu. Tumeandaa grupu hili kwa mujibu wa kutaka kujiendeleza katika utafutaji wa riziki na katika kutaka kuelimisha jamii namna gani tunatakiwa tuishi kama tukiwa ni Waislamu. Nimefikiria kuanzisha grupu hii kwa mujibu wa kujiongoza katika maendeleo, na nikaunda grupu kwa ajili ya kufanya kaswida na matarajio yetu kufanya na movie hali kadhalika. Grupu yetu ina watu wasiopungua 15 mpaka 20, lakini mpaka sasa watu kamili ambao ni watendaji kazi wa grupu tupo watatu. Hatujakuwa pamoja kwa sababu hatujapata kituo maalum. Malengo na makusudio ya grupu hili ni kutaka kufanya kitu chenye mwonekano mzuri katika kaswida. Na maanisha tunaanza na kuimba kaswida na tayari tumeshapata album moja alhamdulillah, na tupo katika prosesi za kuisambaza, kulitambulisha grupu letu katika jamii lifahamike. Lakini kuna ugumu kidogo katika hili kwa sababu tupo tunajiongoza kama sisi wenyewe, hususan mimi ndiyo mtafutaji, niende huku na kule nipate chochote ambacho nitakachokipata ili grupu letu liweze kufanya tunachokikusudia. Uwezo wangu kifedha ni hafifu, lakini tunapambana kutokana na hiyo hiyo. Kikubwa tunaomba tupate watu wa kutusimamia udhamini tuweze kufika malengo katika hili, na tumeshapata sehemu ambayo tunaweza tukaweka kama ndio kambi yetu, lakini hatuna wadhamini wa kutufanyia hili. Na kingine kabisa ninachopenda kukizungumza kwamba Almubarak Islamic Group ni grupu changa na ndo albamu ya kwanza na ndo kazi ya kwanza imeanza. Kwa hiyo ili tupate mwendelezo na tupate nguvu ya kuifanya kazi yetu iwe bora na miongoni katika kazi ambazo anadhi afiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi maoni, tupate maoni kutoka kwa watu kwamba kipi kizuri tufanye, kipi kibaya tuondoe, ili tutakapokuja kuendelea na kazi nyingine, basi tufanye kazi hali ya kuwa tupo ndani ya mstari na imani thabiti. Hayo ndio maelezo yangu ambayo nimeafikisha kwenu. Basi nilikuwa nahitaji sapoti au tunapenda tupate sapoti ya Watanzania wenzetu, napenda tupate ushirikiano magrupu wenzetu, napenda tupate na wadhamini. Mawasiliano yetu unaweza kutupata kwenye namba 0719 00 60 15 na 0717 44 08 92. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wanangu mina yajua, nyie msio yajua, kaeni musikie ili mupate elewa nini nimekusudia, na nyinyi muyajue ndoa ina zake sheria, vyema nanyi kuzijua, mabina mukuana waona ajabu sana. Ndoa hizi zilifanywa toka enzi za tumwa, baba hawezi kosea, mume kukuchagulia kama haukuridhia.
Si lazima kuolewa, hizo ndizo haki na sheria za ndoa tulizowekewa. Sikulazimishi kuolewa na mume usomridhia. Nilipopokea mahari mimi sikufanya siri, hukuzipata habari, mwanangu ulikuwa mbali. Radhi za wazazi wenu zipo mikononi mwenu, wanangu mimi siyo haki yangu kulazimisha ndoa yenu. Migogoro kwenye ndoa lazima itatokea, vyema kuivumilia mitihani ya jalia.